Hello, ebana mambo vipi mwana universe? Naitwa Mr. Mzawa wa Mzawa Media. Kwa siku ya leo nimekuletea habari nyingine. Hii ni kuhusiana na ushoga sasa umeshaingia bungeni. Kuna mambo ambayo yameonyesha dhahiri kwamba kuna baadhi ya viongozi ambao ni wabunge wanajihusisha na mambo ya ushoga. Hili limezungumziwa bungeni leo na kuwataka wabunge wote waweze kufanyiwa vipimo ili kujiridhisha kuwa hamna mtu anayeshughulikiwa mle ndani. Sasa clip hii nimekuletea hii wewe mwenyewe uweze kuimagine na kufikiria kwamba kama mambo yanafanyika hadharani hivi ni kipi ambacho tunaenda kukipata mpaka sasa hivi. Kwa kuwa yamezungumziwa huko, naomba nitakuacha na hii clip uweze kusikiliza yale ambayo yamezungumzwa kule ili na wewe uweze kutoa maoni yako. Baada ya mbunge mmoja alisimama na kutoa hoja yake kuwa wabunge wote wanatakiwa wafanyiwe vipimo kutokana na hili janga ambalo limekuwa likizungumziwa mara kwa mara hapa nchini. Na spika wa bunge pamoja na baadhi ya wabunge wameunga mkono hoja ile na wameshapanga plani ya kwamba kuanzia next week Jumatatu bunge likishaanza madaktari watakuwepo kwa ajili ya kufanya vipimo ili kujiridhisha kila mbunge anayeingia mle ni salama. Kwa hiyo ndo unaona kabisa kwamba ni kipi ambacho kinatendeka. Kama jambo linazungumziwa huko, maana yake inaonyesha kabisa kwamba lipo. Kwa sababu tunasema linalozungumziwa lazima liwepo. Hata kama halipo, lipo nyuma linakuja. Kwa kuwa jambo limezungumziwa bungeni, huenda aliyezungumza si mtu kwamba hana akili. Amezungumza ni mtu ambaye ana maono kwamba huenda kuna watu mle wanajihusisha na mambo ya ushoga. Ndio maana wamelizungumzia hili swala ili kuhakikisha kila mtu anapimwa na wajiridhishe kuwa kila mbunge ambaye anaingia kwenye bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hajihusishi na mambo ya ushoga. Wakishajiridhisha na kuona kwamba hamna kiongozi anayejihusisha na mambo kama yale, basi itaonyesha dhahiri kabisa kwamba kumbe watu wote ni salama na wanaweza wakalimiti jambo hili kwa kuangalia viongozi wana maono, kwa sababu endapo kuna viongozi watakuwa wanajihusisha na mambo kama haya, maana yake hata kulimit tatizo hili kwa vijana inakuwa ni ngumu. Viongozi wakiwa safe na watakuwa na uwezo wa kuwalimit pia vijana, watafanya kazi vizuri. Naomba kwanza nikuache na clip hii nisiongee sana, uweze kusikiliza ni kipi ambacho kilizungumziwa leo bungeni. Asante, naitwa Mr. Mzawa wa Mzawa Media.
Leo kumetokea changamoto hii kubwa ya tatizo hili, janga la kitaifa, maana hili lishakuwa janga la kitaifa. Lakini tuna wanafunzi waliohitimu elimu ya ustawi wa jamii na ni wataalamu wamezagaa mtaani. Hivi vitendo vinavyozungumzwa, mchangiaji amezungumza vizuri sana na mwenyekiti umeshauri tuzungumze kwa stara. Haya mambo ni ya mtambuka. Kuna haya tunayoyaona kwa macho, yapo tusiyoyaona kwa macho, na yanafanywa majumbani kwetu. Na ndio maana mchangiaji akashauri hapa, ikiwezekana, maana utaratibu wa jeshini watu wakienda wanapimwa, na sisi ni wawakilishi wa wananchi, lazima tupimwe. Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi ni wawakilishi wa wananchi na ni lazima tuwe kioo cha jamii. Sasa hatuwezi kuwa kioo cha jamii, kuna watu wanakuja hapa kumbe wanashughulikiwa, itakuwa sio sawa. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye jambo hili Mama Masaburi alikuwa anachangia pale, akawa ananukuu vitabu vya Mungu.
Taarifa mwenyekiti. Taarifa. Taarifa mwenyekiti.
Mheshimiwa Katani, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Kunti Masanja.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru. Napenda kumpa tu taarifa Mheshimiwa Katani kwamba swala la wabunge sisi kupimwa naamini alishindikana, na bunge limekuwa na tabia ya kutuletea madaktari kwa ajili ya kucheki afya zetu. Sasa naamini wiki ijayo kuanzia Jumatatu litafanyika hilo, wabunge wote wataleta madaktari hapa, tutaanza kupimwa.
Mheshimiwa Katani, taarifa naipokea.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naipokea taarifa ile na waziri mwenye dhamana ya Wizara ya Afya yupo.
Taarifa mwenyekiti.
Nikuombe sana dadangu, kwenye jambo hili tuwe serious.
Mheshimiwa Katani, kuna taarifa kutoka Mheshimiwa Msukuma.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, hili jambo nampa taarifa mzungumzaji kwamba tunalichukulia kama mizaha na Watanzania wanaangalia bunge live. Tukizungumza mambo ya ufisadi watu tuna concentrate kusikiliza. Sasa tukizungumza swala la Wasenge linakuwa kama utani. Lakini mheshimiwa anampa taarifa mzungumzaji kwamba nchi yetu imepitia majaribio mengi sana. Tulikuwa na jaribio la Kibiti na Lindi, serikali ilishughulika likaisha.
Tumepata la corona, serikali imeshughulika, imeisha, wala hatukujadili humu, tuliwaachia wataalamu. Tumepata janga juzi la mwisho la panyarodi, leo hawapo. Sasa hili lina ugumu gani kulimaliza kimya kimya kuliko kulileta bungeni?
Mheshimiwa Katani, taarifa unaipokea?
Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa naipokea, lakini nadhani anatoa maelekezo kwa waziri mkuu na ninavyohisi, wala anipi mimi taarifa hiyo, maana anasema washughulikie huko serikali. Sasa mimi kwa sababu sio serikali, mimi ni upande wa bunge, sisi tunatunga sheria. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimesema dadangu Ummy yupo hapa na naamini tunavyo vifaa vya kutosha. Kunti ameshauri jambo jema sana. Tusisubiri subiri, hapo mmezungumza mambo, supu ya mbwa inanyewa ikiwa ya moto. Hili jambo tusisubiri subiri. Mama, kama wataalamu wapo waje hata kesho shughuli ianze.
Mpenzi mtazamaji, ndo hicho ambacho kilijiri bungeni. Kwa hiyo ni wewe sasa kama Mtanzania unaweza ukaimagine ukafikiria hili taifa linaelekea wapi. Kama tu wabunge wameshabaini kuwa kuna ushoga na kuna baadhi ya mashoga ume bungeni, je, taifa linaenda wapi? Ni wewe kwa kudrop comment na kutuambia ni kipi ambacho wewe ungetamani kifanyike kwa ajili ya kulimit hili janga lisije likazuru nchi. Nikuache, naomba ulike, ucomment, pia uandike chochote. Haya maoni yatasomwa na wengi na pia mimi mwenyewe nitarejea tena, nitakuja kuyasoma ili kuhakikisha kila Mtanzania yanamfikia na yeye atatupa maoni yake kwamba ni kipi ambacho kinatakiwa kifanyike ili tuweze kuondokana na hili janga. Naomba kwa wewe ambaye bado hujasubscribe katika channel ya Mzawa Media, naomba basi uweze kusubscribe ili siku nyingine tunapokuwa tunaleta habari ziweze kukufikia kwa haraka zaidi. Asante na kutakia siku njema.